Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 28 kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, pia wakiweza kufanikiwa kuweza kuchukua ngao ya jamii msimu huu, pia na kombe la Azam Sports Federation Cup na kuweza kufikisha idadi ya majumla ya makombe matatu msimu huu wakiweza kuondoka nayo wakiweka rekodi hiyo, pia wakiweza kuweka rekodi ya kutoweza kupoteza mchezo hata mmoja ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara na kuweza kuweka rekodi nyingine hiyo kubwa. Nafahamu pia sasa hivi wapo katika kipindi cha usajili, timu zote za ligi kuu ya Tanzania bara zikiweza kufanya marekebisho pale ambapo wanahisi wanahitaji kuweza kufanya marekebisho kuna vikosi vyao. Ukiweza kushuhudia kwa upande wa Young African wameshaweza kuwatambulisha nyota wawili. Hapa nazungumzia si mwingine bali unazungumzia huyu ni BM3 Brad Morrison pamoja na hapa nazungumzia Kambole, ni miongoni mwa majina ambao wameweza kutambulishwa tayari. Sasa unafahamu kumekuwepo na tetesi kuhusiana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hapa nazungumzia bwana Luis Jose Miquissone ambaye aliweza kutimkia zake kule nchini Misri kwenye klabu kubwa kabisa barani Afrika. Unazungumzia Al Ahly kwa usajili ambao ulikwenda kutikisa Afrika, ukaweza kuwashtua watu wengi sana kuweza kuona mchezaji anatoka Tanzania kwenye klabu ya Simba na kwenda kujiunga na klabu ya Al Ahly. Sasa unafahamu kwamba Miquissone baada ya kuweza kuondoka kule Al Ahly, baada ya kuweza kukua pale Al Ahly, mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli, na mpaka sasa hivi ukiweza kushuhudia kocha ambaye alimleta Miquissone Al Ahly bado yeye aliweza kuondoka, lakini Miquissone akaendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Al Ahly, huku majeraha yakiendelea kuweza kumwandama Luis Jose Miquissone, na sasa hivi yupo nje ya uwanja. Sasa Luis Jose Miquissone nafahamu kwamba Al Ahly wanataka kuweza kuachana naye na wamemweka sokoni, na moja kati ya vilabu ambavyo vilikuwa vikiweza kuhusishwa kuweza kumtaka Luis Jose Miquissone ni pamoja na klabu ya Young African pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wanataka kuweza kumrudisha mchezaji wao. Sasa Luis Jose Miquissone baada ya kuweza kusikia tetesi hizo za kuweza yeye kuhusishwa na vilabu hivi viwili vikubwa kwa mara nyingine tena kuweza kurejea ndani ya ardhi ya Tanzania, aliweza kufunguka na ni wapi ambako yeye angetamani kuweza kwenda kwa sasa, ukiachana kwamba aliweza kutoka Wekundu wa Msimbazi, lakini ameweza kuweka kidogo mambo tofauti. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Luis Jose Miquissone, anasema kwamba ukweli Tanzania ni nchi nzuri, Tanzania ni sehemu salama. Nimekuwa nikipata simu nyingi sana za mimi kutaka kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Ukweli ni kwamba pia Young African waliweza kunicheki ama kunitafuta kuhusiana na mimi kuweza kujiunga na kikosi chao pale ambapo walikuwa wakiweza kuhitaji kwenye nafasi ya kwenda kushiriki mashindano makubwa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa sasa ninaangalia timu ambayo itakayokuja na ofa nzuri juu yangu, niko tayari kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo hapo inavyoonyesha ni kwamba hata Simba wakiweza kuleta dau zuri, basi Luis MIQUISSONE yupo tayari kuweza kurejea. Kama wakiweza kuwafikiana na uongozi wa Al Ahly, basi yuko tayari kuweza kutua ndani ya timu ambayo yeye itakuwa na maslahi nao tofauti na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ila weka maoni yako hapo chini, unadhani ni uamuzi sahihi wa Luis Jose MIQUISSONE kuweza kurudi Tanzania?